JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Ni JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe katika moja mbili ya safari yetu ya kuelekea duniani, kwa maana sasa hivi hapa nyumbani kwetu slogan mpya ni Ebembe to the world. Bana, tumepata nafasi leo kupiga story na moja kati ya mastaa hapa nyumbani kwetu, ni nguli wa muziki anaitwa DECKY REAL. Nafasi nzuri ya asubuhi hapa nyumbani ni saa 4. Bana, Official Tommy hapa naongea kwenye mic, bila kusahau nyuma ya kamera niko na wenyewe watu wa badi ni Mark pamoja na Kevin Soweto. Twende direct ile kwenye maswali kujua ni vipi, ilikuwa vipi na itakuwa vipi. Bana, kwa upande wa huku tajiri, mambo vipi?
Safi mzee.
Endeleaje?
Ah, namshukuru Mungu niko poa.
Familia inasemaje?
Ah, familia iko poa, tunamshukuru Mungu.
Umepoa asubuhi?
Sema nikimbiza asubuhi mwanangu.
Tumekimbilia mapema. Awe Mnyamwezi ungefika nyuma ingekuwa ni lawama.
Eh, yote inawezekana, mimi nashinda tu nyumbani hapa.
Ukitugishia situation yako ya before ulikuwa out nafikiri.
Yes.
Okay, mishe gani ilikupeleka kule?
Mishe private tu ya kifamilia, nilikuwa nimeenda kuwatembelea familia.
Kuna interview tuliona kwa Wasafi blaza, toka tujue ilikuwa ni vipi?
Hmm?
Kuna interview tulikuwa kwa Wasafi.
Nilipigiwa simu nikatambulishe ngoma.
Ngoma gani?
Maumivu.
Maumivu. Kwa kubwa ulikuwa unategemea Maumivu ulifanya vizuri au vipi?
Yes, ndio maana nikapigiwa simu.
Okay, nataka nijue labda kwa sanaa hapa nyumbani kwa platform sasa hivi iko vipi na before kwa tofauti?
Ipo vizuri?
Ipo vizuri. Kwa kusema kwamba sasa hivi natamani ni vile vile.
Hapana.
Tofauti labda tujue.
Hivi na zamani ni tofauti sana. Kwa sababu zamani watu walikuwa wanaachia ngoma tu, hamna chochote kinachoingia. Sasa hivi watu wanalipwa. Management zina enjoy, wasanii wanafurahia mapato, wanafurahia riski ya kazi zao.
Okay, tugusie kuhusu swala la account ya unakutana kwa hapa nyumbani kwetu tumezoea sana. Account inakuwa ni ya kwako lakini anaishikilia ni mtu wa Ulaya. Bana, ni vipi hapo, tuelekezeni kwa mavumba mnakuwa mnapata vipi nyinyi kama wasanii?
Kwa sababu hapa huwezi kuwa na account hapa nyumbani. Huwezi kuwa na account hapa kwa sababu hapa mkimbizi hataki kumiliki kadi benki. Ili upate kadi benki lazima uwe na kitambulisho cha Mtanzania, cha mwenye mwananchi. Sio, unaelewa? Sasa kitambulisho cha raia ni ngumu kukipata ukiwa kama mkimbizi. Kwa hiyo that's why watu wengi wamewekeza YouTube zao huko Marekani ambako ndo kila mtu ana kadi zake benki, kila mtu ana kadi za, yani kila vitambulisho vyote vya kuenea. Ili hela ikiwa inaingia unaionea huko huko.
Okay, ni first time leo muonekana kwenye kamera zetu za JPS. Nataka nigusie swala moja ambalo sasa hivi nafikiri kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi unapitia na wewe. Ya kuhusiana na swala ya mshikaji wako alikuwa nafikiri ni moja kati ya watu wanaokubali kama sijakosea, atakuwa ni Nyago Man. Bana, kwenye mitandao sasa hivi kuna kasumba imevuma sana kwa Nyago Man kufanya interview na moja kati ya TV za hapa nyumbani Tanzania tuseme. Ni vipi ulifuatilia baadhi ya interview au vipi?
Na kwa nini nifuatilia? Nimekuwa shabiki yake.
Amna nje na ushabiki, nafikiri perform la kufanya kazi.
Kufanya kazi sio chanzo cha kufuatiliana.
Kwa ulivyosikia labda shauku first time kusikia Nyago katoka kaenda kufanya interview na Wasafi ilikuwa vipi kwako, ulijenga vipi kwenye moyo?
Ni vizuri. Wasanii lazima tutoke. Si nilishawahi kuongea before. Niwahi kuhamasisha before kaniona mimi ni fala. Niwahi kuambia bwana tokeni, oh sisi ni hapa hapa tutatoka. Sasa leo wako wapi? Kwa mimi nilikuwa nilivyoona kwamba wametoka wameanza kwenda kufanya ma interview huko nikasema yes. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa. Kwani hapa kuna nini hapa? Ukisema kwamba mimi ni hapa hapa, hapa kuna nini ambacho kitakupeleka wewe mbele? International, ili uende international hapa kuna nini? Hii ni camp tu, hii ni fence. Fence umefungwa. Sasa ukiwa umefugwa na umefungwa unategemea utatokaje? Kwa lazima ukitoka ndo watu wanakujua sasa zaidi. Kwa nilivyoona vile nikasema yes, kitu ambacho nilikuwa nakiongea, kitu ambacho nilikuwa nakishauri, japo alikuwa anakataa, lakini mwisho wa siku wamekubaliana na mimi sasa. Yeah.
Okay, tusikie neno moja kutoka kwako kuhusiana na swala linalotamba sasa hivi mtandaoni kuhusiana na Ebembe to the World bana. Kwako imekaa vipi ukisikia?
Haipo hiyo.
Kwa nini?
Nani ambaye atapeleka viral?
Kuna wenyewe wanataka kuipeleka, kuna Nyago hapo kibao, mobu nzima Kirui.
Wewe hujasikia amekataa kambi kule?
Kakataa kambi kweli.
Au interview.
Okay, tumepitia amesema kwamba yeye sio mkimbizi, kwamba sijui familia yake ndio wakimbizi, baba na mama.
Haya, nani alipeleka ngoma ya Ebembe to the World kwenye my interview? Nani alipeleka ngoma ya Ebembe kule? Msanii gani ambaye toka hapa alipeleka ngoma ya Ebembe kule?
Kumaanisha kwamba kwa kupeleka Ebembe to the World ni ngumu.
Ambaye toka hapa akaenda kufanya ngoma, akafanya ngoma ya Ebembe sawa? Akaifanyia media tour kwenye media kubwa kama zile, nani?
Huyo ambaye kwanza ambaye utamtaja kwenye, yani kwa wasanii ambao washatokaga hapa. Founder alitoka na nyimbo gani hapa?
Ndatoka
Ni lugha gani?
Kiswahili.
Muziki gani? Si Bongo Flava?
Yeah.
Nyago ametoka na ngoma gani hapa?
It's my time ni Kiingereza.
Ah, kumbe ni Kiingereza kumbe. Kiingereza to the world au Ebembe to the world?
Si Bembe to the world sema kwenye kupeleka inakuwa ni changamoto kupitia kwa mikwaju hapa nyumbani mpaka kufika international. Kwa kusema labda kwa kupitia njia ya Kiingereza aliamini ikitokea kesho anaweza kufanya Kibembe na ikaenda.
Hakuna kibembe kitafanyika afu kikaenda. Kitaendelea kuishi kwa Wabembe tu. Si unaelewa? Kibembe kinasikika na Wabembe tu. Kwa sababu Wabembe washakuwa na simu, washakujua mitandao, washajua nini nini, washakuwa wajanja. That's why ngoma zinaenda za Kibembe. Lakini haimaanishi kwamba zinaenda kwa sababu mataifa mengine yanasikiliza ile lugha. Sisi bado tuna nguvu ndogo sana. Inabidi tuhakikishe kwamba tumemiliki kwanza nchi yetu, ndipo tuweze kupeleka lugha yetu kimataifa. Mbembe hujamiliki nchi yako, nchi yako tu. Hakuna mbunge, huna hata mbunge, huna waziri Mbembe. Kuna waziri Mbembe Kongo? Kwa hiyo hakuna makamu wa rais Mbembe, si ndio? Lugha ambazo zinazungumzia Kongo ambazo ni kubwa ni tatu: Lingala, Kifaransa, sio na Kiswahili. Tukiingiza kidogo Kikongo lakini sio sana. Kibembe hakipo. Kwa ili wewe upeleke lugha yako international kama Nigeria, Nigeria wanaongea Kinigeria, si ndio? Ni lugha ya taifa nzima, ya nchi nzima. Kwa wale kutangaza lugha yao dunia ni kitu rahisi sana. Lakini unaponiambia Bembe tu leo, ndio maana nakwambia ipo, kwa sababu kwanza ishaanza kukana na wenyewe. Wenye bembe yao washaanza kuikimbia.
Kachemsha jamaa.
Kachemsha ndio. Sasa unafikiri nini? Mtu kama umeimba Kiingereza, ungeimba Kibembe ndio ukaenda kufanyia media tour ya Kibembe. Au ungeenda kuipromote ya Bembe tu wote. Ila kuuliza Bembe ndio nini? Bembe ni lugha yetu. Ah, mbona hujaimba Bembe? Angejibu nini? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tufanye kazi tu zile ambazo zinaenda, tusikalie Bembe tu yote ambayo haiendi popote, ambayo tutaweza kuipambania, ambayo tuna hata mbavu za kuitetea. Una mbavu ya kuitetea kwenye media kubwa, unakuja kuitetea kwenye media online za nyumbani. Tuache hivyo mzee.
Okay, nimekusikia kusema hapo kwamba Nyago kachemsha kwa kusema kwamba yeye so mkimbizi. Kwanza first time tugusie kwa hiyo hapo kwa wewe, nafikiri kwa sasa hivi ushakuwa mtu mzima, umeishi sana hapa nyumbani kwetu, kwa sheria kidogo nafahamu. Hivi kwa alivyosema yeye kwamba wazazi wake ndio wakimbizi, kwako una appreciate hilo au?
Ni yeye. Sasa mimi nitasema nini bado? Yeye ndio sio kasema, mimi nitasema nini? Kasema wazazi ndio wakimbizi, yeye sio mkimbizi. Kwa hapa sijui kama anaishi kama nani, sijui. Labda anaishi kama Mtanzania, sijui. Na kama serikali ya Tanzania inaruhusu Mtanzania kuishi hapa kambini bila kuwa mkimbizi, sijajua sasa. Maybe kwa hapo siwezi kuingilia sana kwenye maamuzi yake, lakini ninachokijua ni mkimbizi halali. Babake sio mkimbizi. Mama yake labda ndio mkimbizi hivyo. Kwa hiyo mambo mengine ya kifamilia, mambo yake private atajua mwenyewe anavyoendelea kuongea na anavyojichanganya changanya mwenyewe kwenye mamedia.
Okay, tuongelee swala moja la kwamba pamekuwa pana ushindani sana kati yako na Nyago, mashabiki wanakuwa wanashindanisha kulingana na platform zenu. Kwa sasa hivi wanasema kwamba Decky so mtu wa mashamsham sana mtandaoni, kujipromote labda nini na nini, Nyago kamzidi. Kwako ukisikia hivyo inakuja vipi kwenye akili?
Kujipromote nini yani?
Kufanya promotion labda akifanya tukio leo akafanya hiki, akiwa yuko store akifanya hivi, yani anakuwa anatangaza.
Hatuwezi tukalingana lifestyle.
Okay.
Kwa kwenye muziki sio kuposti kila kitu. Si unaelewa? Kwa mwanamuziki sio kuposti kila kitu. Alikiba anatoga sikio. Alikiba ametoga pua.
No.
Mbona Alikiba ni kingi tu wa muda wote. Atogi sikio, atogi pua, avagi mabwanga. Akivaa anavaa suti kali, amependeza, anaingia stage na perform, watu wanafurahia muziki mzuri, si ndio? Mbona ana trend? Mbona Alikiba anafanya vizuri? Sio msanii, sio mwanamuziki. Kwa hiyo kuwa mwanamuziki sio kiashirio cha kwamba ndo mtu awe anaposti popote, au anaposti chochote, au anamposti mama yake, au anaposti mpaka nikitaka kumnunulia mamangu kazawadi mpaka nitangaze dunia nzima ijue kwamba nimemnunulia mamangu zawadi. Sometimes ni kumzalilisha mamangu. Mamangu ni zawadi ya mamangu ni zawadi ya mamangu, ni mimi na mamangu. Yeye ndo ananiombea zile dua na mbless mamangu. Sio kila mtu mpaka ajue kwamba mamangu ni yani kama kutangaza kila kitu ndo kunizidi, basi yeye kanizidi. Ya, ila tukutane kwenye muziki mzuri ambao ni muziki classic unaeleweka, tutajua nani kamzidi mwingine.
Okay, na kwenye mstari wa kwanza kwenye ngoma yake It's My Time nafikiri ushaisikia sijakosea. Yeah. Kwa mara ya kwanza ulisikia first time kabisa. Ilijenga nini kwenye kichwa chako kusema kwamba hii hapa sijafanya, labda ikija kutokea nifanye hapo mbele?
Kwamba
Kuhusiana na ile ngoma, kwa maana ndani kaimba ilikuwa ni lugha yenyewe, duniani inaongeleka kote. Nafikiri before hujawahi kufanya vile kama alivyofanya yeye kwa ngoma moja kuimba kama vile Kiingereza mwanzo mwisho. Okay? Ilijenga vipi kwa akili yako kusema kwamba nitafanya mbele au vipi?
Hainijengi kwenye akili. Kila mtu anafanya kitu anachokijua yeye kama yeye. Si unaelewa? Umesikia? Kwa hiyo sidhani kama inaweza kumfundisha mtu chochote kuimba Kiingereza mwanzo mwisho. Mbona anaimba Ebembe mwanzo mwisho? Inamjenga nini mtu? Kwa hiyo haijengi chochote, haifundishi chochote, ni lugha ya kigeni. Mimi nikategemea kwamba labda ataimba Kibembe ndio kitaenda hivyo. Lakini unapoimba Kiingereza ambacho mtu yote anaweza kaimba, ni very simple, very simple kuandaa ngoma ya Kiingereza na kumaliza yote. Simple sana. Yeah.
Bwana, moja kwa moja kwenye lebo yako vipi sasa hivi? Kasumba sana zinasikika mtaani, tuelekeze baza. Bado kuna nani sasa hivi kwenye lebo? Kwa maana ilikuwa ni last year watu walisambaa sana kusema kwamba Dicky kashindwa kulea watu mpaka watu wakatoka toka kwenye lebo yake. Kwa sasa hivi kuna nini kwenye lebo? Tutegemee kuona nani anatokea mpya?
Sorry kidogo.
Okay?
Unaozungumzia kuhusiana na lebo yangu?
Okay, na lebo yako tujue.
Nimefanyaje?
Anatokea mpya msanii tutegemee kumuona.
Wasanii wako wapya nishawatangaza tayari, ambayo yupo Stasha OG pamoja na Joelis, lakini pia nitamsimamia Danny Brown. Yeah, kwao ni vijembe, yani tuseme ni ngoli, yani upcoming star ambao ni wakali sana, watatu wanakuja. Na very soon naanza ku release project ya mmoja mmoja. Very soon. Yeah.
Basi tulitaka tusikie pia kuhusiana na swala lako la ngoma uliosema kabla ilikuwa ni maumivu nafikiri. Hoja kwa budget labda kwa ukubwa uliokuwa unategemea utokee kwenye ngoma ile. Ni kweli uliamini na ikawa imetokea kama ulivyoamini?
Hapana. Mimi ukubwa wa ngoma ile nichukulia tu itakuwa ngoma kawaida, lakini ilikuwa ngoma kali, lakini sio hit. Unajua kutengeneza ngoma kali na pia kuwa hit. Unaweza kuandaa ngoma ikawa kubwa nzuri, lakini ikashindwa kufanya vizuri kwenye mitandao au ikashindwa kusikika, ikashindwa kupigwa mtaani, sijui unaelewa. Kwa hiyo inakuwa mimi mapokezi yake na nilivyotarajia ni vitu vile tofauti sana. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu tu kwa mapokezi mazuri.
Bana, tulikuwa na mwenyewe alikuwa Dicky Real mkongwe hapa nyumbani kwetu wa muziki, ni nguli kabisa hapa nyumbani Nyarugusu. Ni mara ya kwanza leo ameonekana kwenye kamera zetu. Tungetaka tusikie pia neno moja kutoka kwake kwa wanamtazama na mashabiki zake wategemee nini kuona. Bana, neno moja kaka kwa mashabiki zako.
Wasubiri baada ya saa 11 mimi naachia project leo. Lingatele inaruka hewani YouTube kule, lakini pia digital platform zote. Nawapenda sana mashabiki zangu na nashukuru sana pia kwa support yenu, kwa sababu bila nyinyi mimi siwezi kuwa chochote, siwezi kuwa Dicky. Mpaka leo Dicky anazidi kukaa kama Dicky, anazidi ku maintain status yake, ni nguvu ya mashabiki, wala sio nguvu ya Dicky, kwa sababu Dicky hana nguvu yoyote ya kuweza kuitwa Dicky bila mashabiki. Kwa hiyo mashabiki zangu mimi nawashukuru sana wote sana, wote, wote, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki na pia tusupport TV yetu hii hapa JPS TV. Ni TV ya nyumbani, ni TV moja kati ya TV kubwa nzuri ambazo zinaweza kumtoa msanii kwenda mahali, kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Kwa chao.
Okay bwana Tommy tena niliua kwa moja kwa moja nyumbani kwetu hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, pia kutufollow kwenye kurasa zote kama Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Twitter. Boom, here we go.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.